Moriega na Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo bwana? Ni leo ama si leo? Basi mimi nimefika hapa Nyahururu, Rumuruti, Sore, hapa Laikipia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, si ndio? Mimi wakati nilikuja hapa yenu, kuna maneno tulikubaliana na nyinyi, si ni kweli? Tulikuwa na maagano. Muliniambia ya kwanza niende nipange elimu ya watoto wetu, si ni kweli? Muliniambia ya kwamba CBC inawasumbua na mkasema tubadilishe CBC, mkasema tuajiri walimu zaidi, mkasema tujenge madarasa zaidi, na mkasema watoto wetu ya university wapangiwe mambo ya funding. Mimi nataka niwaeleze watu wa Laikipia na watu wa Rumuruti, walimu kufikia wiki hii tumeajiri walimu 100,000. Nyinyi mnanielewa? Mwezi moja peke yake, kwa mwezi moja peke yake tumeajiri walimu 24,000 na wamefika shuleni wiki hii. Nyinyi mnanielewa? Madarasa 23,000. Na vile vile tumepanga mambo ya funding ya university. Leo watoto wetu wote wanaoenda university ama TVET wako na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Kwa miaka 60 ya uhuru ya Kenya, hakuna serikali imeajiri walimu elfu kwa miaka 3. Ni hii serikali nyinyi na mimi tumeunda. Tunaelewana? Na ni kwa sababu elimu ya watoto wetu ni ya muhimu. Neguo, mnanielewa? Sikizeni. Mimi nataka niwaambie wale wanatuambia propaganda na hadithi na vitimbi kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. I want to tell politicians who have no alternative plan. They are busy spreading propaganda about the education of our children. I want to tell them, in the last 3 years, we have undertaken phenomenal, transformational, consequential reforms in the education sector. We have hired 100,000 teachers that have never been hired by any other administration. We have put money in funding our university education. We have made sure that we have built enough classrooms. Don't tell us about stories. Tell us facts about our education. Wanasema ati ya kwamba watoto hawana pesa ya kusomesha shuleni. Mimi nataka niwaeleze mwezi huu kabla ya watoto wetu kwenda shuleni tumetoa pesa bilioni 44 ya kusomesha watoto wetu wote. Waende wa check na head managers wa shule zetu. Tunaelewana ama tuelewani jameni? Muliniambia nipange kilimo, si namna hiyo? Ile mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi. Kilimo tumeimarisha, ni kweli ama si kweli? Walituambia ya kwamba nyinyi muliniambia ya kwamba niende.